Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV. Nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kuweza kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, na nikuambie tu kwamba siku ya leo utakuwa nami Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, mnyama Simba ametinga kibabe hatua ya 16 bora katika kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni mara baada ya kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya TRA ya Kilimanjaro katika mchezo wa raundi ya 32 bora uliomalizika usiku huu dimba la Azam Complex Chamazi. Sadio Kanouté amefunga magoli matatu, yani hat-trick, huku mengine akifungwa na Ladack Chasambi, Fredi Michael na Pa Omar Jobe. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika dimba la Chamazi.
David weka mpira moja ndani sasa, Freddy Michael, Fred wanakaa vizuri, bado yuko kwa Simba. Yes, Ladack Chasambi, mchezaji wa pande zote mbili. Muzamilu sasa, hiyo back pass na Chelsea, Sadio Kanouté, Sadio Kanouté, Fred Ladack Juma Chasambi anajaribu kupita, Ladak amekuwa mwepesi mno, Ladak ameweka pembeni, David Kameta weka cross moja, Fred Michael Koblan hatimaye amefunga Fred Michael, na akiwa anazungumza jambo mwenyewe. Haya, nafasi tena Sadio Kanouté, Sadio Kanouté, bao la pili kwake, lakini bao la nne kwa Simba. Kibu Dennis Prosper tena, Kibu na mali, Fred Michael Koblan tena, Fred.
Mechi imemalizika kwa dakika 90 ambazo zinaamua Simba Sports Club atinge kwenye raundi ya 16 bora baada ya ushindi wa magoli 6-0 mbele ya TRA Kilimanjaro hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mlinda mlango wa Simba ambaye alikuwa ni nahodha pia katika mchezo wa leo ni Aishi Salum Manula. Aishi, kupata ushindi huu wa magoli 6 dhidi ya timu kama TRA, lakini pia kukaa langoni na kufanikiwa kulinda lango lako lisiguswe katika mchezo huu, kuna maana gani kwa Simba katika mchezo huu, lakini pia kuelekea katika mchezo wa kimataifa Jumamosi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu salama. Lakini pia nadhani ni ushindi mzuri. Nadhani kila mwana Simba amefurahi kwa ushindi tuliopata, maana wamekuwa na kiu kuona timu yao ikiwa inashinda kwa magoli mengi zaidi kwenye michezo. Nadhani ni moja ya furaha ambayo watakuwa nayo, japo ilikuwa ni mechi ya kawaida, na nadhani tuko kwenye mwendelezo wa mwalimu ambao anaendelea kufanya rotation kwa wachezaji. Nadhani hilo ndio jambo kubwa, na wale ambao wamepata nafasi tumeweza kufanya kile ambacho mwalimu anataka.
Kwa kiasi gani ushindi huu na performance hii inakwenda kuisaidia timu ya Simba katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Nadhani kupitia mchezo huu sidhani kama unaweza ukaakisi moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa Galaxy, lakini nadhani ni mwendelezo wa wachezaji kuendelea kufanya kile ambacho mwalimu anataka, na ni mwendelezo wa kuendelea kufanya vizuri kwa kila mchezaji ambaye anapata nafasi, na hiyo ndo kiu ya mwalimu na kiu ya uongozi kwa kila mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza aweze kuonyesha nini thamani yake kwenye timu, na hicho ndo kikubwa. Na kama klabu ndo inafurahishwa na kuona kila mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza timu inapata matokeo bila kuona nani ni nani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni Aishi Salum Manula, mlinda mlango wa Simba ambaye alikuwa ni nahodha pia kwenye kikosi cha Simba. Lakini kocha Idi Kimbuji ni kocha wa TRA Kilimanjaro. Oh, kocha Swalehe, kocha msaidizi. Kocha, mchezo huu kucheza dhidi ya timu kama Simba ikiwa mmetoka kucheza katika raundi iliyopita na timu ya ligi kuu pia kwa maana ya Tanzania Prisons, kwenu imewajenga kiasi gani katika harakati zenu za kuitafuta championship msimu ujao?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake wa kutujalia kufika katika mkoa wa Dar es Salaam salama na kucheza mchezo huu katika hali ya kupata matokeo. Matokeo tuliyopata yamekuwa ni yamestahiki kwetu, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu kubwa, timu yenye uwezo na iko mbele yao kuna mechi kubwa muhimu. Kwa hiyo mechi hiyo wamekwenda kuitumia kama vile kutafuta match fitness ya mechi wanayoiendea. Lakini kubwa zaidi tumezidi kupata uzoefu kwa sababu tulicheza na Tanzania Prison ambao level yao ilikuwa ni juu zaidi yetu, lakini Simba wamekuwa bora zaidi kwenye sisi kutulazimisha kutengeneza makosa.
Na katika mchezo huu mnacheza mchezo dhidi ya timu kubwa kama Simba, uzoefu na ubora wa mbinu unadhani ni kipi kimeamua mechi?
Nafikiri ni quality imeenda kuamua mechi kwa sababu plani yetu sisi tulisema tucheze nyuma mpira, tumheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa. Tulijitahidi na tuliweza kucheza hivyo ndani ya dakika 13, lakini matokeo yake tuliruhusu goli ambalo ni makosa yalifanyika ya kawaida. Tukamudu ndani ya dakika 30 zile tukaanza kucheza tena vizuri, tukawa tuko nyuma mpira, tukistiki katika plani yetu ambayo tulikuwa tumeiandaa. Lakini mwisho wa siku dakika 30 na tukarudi tena goli la pili, tukaenda mapumziko tukiwa tuko nyuma kwa goli 2.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.
Naam, matokeo hayo yanamaanisha dhahiri kwamba Simba anatinga kwenye hatua ya 16 bora ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wakishinda mbele ya TRA Kilimanjaro kwa magoli 6-0, ikimaanisha kwamba Simba kwenye michezo yake miwili ya kombe la shirikisho la Azam Sports imefunga magoli 10, wakishinda magoli 4-0 pia dhidi ya Tembo kwenye uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Kutokea hapa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Shukran sana Ramadhan Goda. Tukiendelea kutazama Mshikemshike, klabu ya Simba leo imeanza hamasa ya mashabiki kuelekea mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni kuelekea katika mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana itakayochezwa Jumamosi saa 1 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Hamasa hizo zimeongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally, ambaye amesisitiza kwamba mchezo wa Jumamosi una nafasi kubwa ya kushinda kwa namna yoyote ile.
Ndugu zanguni, Jumamosi tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya. Simba Sports Club anapoitaka robo finali, hakuna timu nyingine yeyote ya kumzuia. Hata timu zote za dunia zikatengeneza kombaini ya kucheza na Simba, hawana uwezo wa kutufunga tunapoitaka robo finali. Sembuse Jwaneng Galaxy. Ndugu zanguni, Jwaneng amekuja wakati mbaya, wakati ambao mnyama anaitaka robo finali ambayo ni maisha yetu ya kawaida, lakini wakati ambao mnyama anataka kulipiza kisasi. Sote tunakumbuka mwaka 2020 namna ambavyo tulishindwa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ya mtoto mdogo Jwaneng. Sasa muda wake wa kulipiza machungu yetu umefika, ni Jumamosi ya tarehe 2. Iwe iwavyo, inyeshe ikauke, iwe mchana iwe usiku, Jwaneng Galaxy hapo Benjamin Mkapa anakufa kifo kibaya.
Kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi katika uwanja wa kimataifa wa Kairo utakaotumika katika mchezo dhidi ya Al Ahly Ijumaa hii saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Yanga wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huo usiku huu, ikiwa ni siku mbili kabla ya mchezo, kwa sababu utatumiwa kesho kwa mchezo wa ligi kuu nchini Misri. Taarifa zaidi na Edward Mangasore ambaye yupo Kairo.
Kwa sasa hivi Yanga ipo katika mazoezi kuhakikisha kwamba inaenda kujiweka vizuri na wachezaji wanaojua uwanja kabla hawajaenda kukutana na Ahly. Lakini kwa kawaida timu mwenyeji inatakiwa imwachie timu mgeni walau siku moja kabla ya mchezo iweze kujua uwanja ambao unaenda kutumika katika mchezo. Lakini kwa Young Africans ni siku mbili kabla ya mchezo Young Africans wanafanya mazoezi hapa. Kuna nini ambacho kimejiri?
Kwa mujibu wa kanuni, timu ambayo ni ngeni inapokuja kwenye taifa kama hivi inatakiwa ifanye mazoezi siku moja kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo kawaida tutakuwa tufanye mazoezi siku ya Alhamis, lakini leo ni Jumatano, tumekuja kufanya mazoezi yetu kwenye uwanja wa mchezo. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu siku ya kesho hapa kwenye uwanja huu kuna mechi ya ligi itafanyika na Zamalek watakuwa wanacheza hapa.
Mashabiki wa Young Africans hawapo hapa Cairo International Stadium, uwanja ambao unaweza ukabeba mashabiki 70,000, lakini Ahly wanaweza wakawa na mashabiki wengi zaidi ya Yanga siku ya mchezo. Nini ambacho wanatakiwa wakijue mashabiki wa Yanga? Vijana wao wapo huku Cairo.
Sisi kama Young Africans, hii sababu ya kucheza na mashabiki wengi ugenini tumeshaivuka. Tumevuka kwa sababu ya quality ya team tuliyokuwa nayo, experience ya wachezaji wetu ambao wako nayo. Last season tumecheza mechi ngumu pale Algeria, uwanja ukiwa umejaa kabisa.
Kama hivi watu zaidi ya 70,000, lakini tuliweza kupambana tukapata matokeo mazuri. Maana yake ni kwamba hizi sababu za kucheza mbele ya crowd kubwa ya timu mwenyeji, sisi sio excuse kwetu kushinda kupata matokeo mazuri. Watakuja mashabiki wa Ahly na watakuja mashabiki ambao wanataka kuiona Yanga sasa. Inavyosemwa hii ndio timu ya wananchi na quality ya boli yake ipo juu, waione ikicheza dhidi ya Al Ahly.
Hii ni Azam TV moja kwa moja kutoka Cairo. Mimi ni Mangasore.
Namshukrani sana Mangasore kutoka hapo Cairo. Na sasa tugeukie ligi kuu ya NBC ambayo imeendelea leo kwa michezo kadhaa kupigwa. Ihefu Sports Club wakilazimishwa sare ya goli 1-1 na Mashujaa FC uwanja wa Liti mkoani Singida. Tuungane na mwenzetu Deus Liganga ambaye anakuja na taarifa zaidi.
Dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba hili la CCM Liti mkoani Singida, ambapo Ihefu FC dhidi ya Mashujaa FC wameweza kutoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1. Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, Mecky Maxime pamoja na coach Bares, ambaye wanazungumzia kuhusiana na ugumu wa mchezo huu.
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini hatuna budi kwanza tushukuru kwa tumemaliza mechi salama na tupata alama moja. Tukumbuke kwa tumecheza ugenini na wenzetu wameanza kututangulia, lakini baada ya kuwa na utulivu wa kutosha vijana wamepambana, wameweza kurejesha goli. Niwashukuru, niwapongeze vile vile wamepambana na niwapongeze hata EF nao wamecheza vizuri, lakini kama unavyojua mpira ni matokeo matatu. Sisi tumeambulia sote wawili kugawana alama. Kwa hili tunasema tunashukuru kwa sababu mechi ya kwanza tumeweza kupata pointi 3 kwao na leo tumepata moja, kwa kupata pointi 4 katika mechi moja sio mbaya.
Niwape pole wachezaji wangu kwa sababu walitegemea pointi 3, lakini mchezo wa mpira ndio ulivyo. Kwa hiyo pia niwapongeze Mashujaa kwa kupata pointi 1.
Nimezungumza na mashabiki wa soka kutoka katika mkoa huu wa Singida kuzungumzia mchezo huu, na hapa wanazungumzia mchezo wa Ihefu dhidi ya Mashujaa FC. Hali ilikuwaje?
Mchezo umechezwa, mchezo ni mzuri, ni timu ambazo zimekutana zote zenye quality, zimeonyesha uwezo. Kwa hiyo mwenye makosa aliyofanya makosa basi kazibiwa. Kwa hiyo ni moja ya mpira.
Timu ya Ihefu imecheza sana. Mchezo wa leo kwa kweli nilivyouona, mchezo ulikuwa wa kasi, ulikuwa wa ushindani, ila bahati ilikuwa ni ya Ihefu.
Ihefu nimependezwa sana na mechi yake. Ni timu ambayo ilikuwa imejiandaa kuja kufanya kitu kikubwa.
Ikumbukwe tu huu ni mchezo wake wa kwanza kwa Ihefu FC katika dimba hili la CCM Liti ambayo analitumia kama uwanja wake wa nyumbani, na ni sare ya pili kuipata katika michezo hii miwili ikifuatia na mchezo uliopita. Kutoka hapa mkoani Singida katika uwanja huu wa CCM Liti, Deus Liganga, Azam Sports.
Geita Gold FC nayo imetoka suluhu na Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Nyankumbu mjini Geita. Baada ya mchezo, makocha Dennis Kitambi wa Geita Gold na Fredi Minziro wa Kagera Sugar wamezungumzia matokeo hayo.
Mchezo tulianza vizuri, tulipata penalti ya mapema lakini hatukuweza kuitumia. Nafikiri hiyo na yenyewe ndio ilikuwa turning point. Kwa kipindi cha kwanza nafikiri wapinzani kwa asilimia kubwa waliweza kudominate pale midfield, ndio maana half time napo tuliona kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko. Kipindi cha pili at least tumetengeneza nafasi. Nafikiri kuna nafasi mbili tatu ambazo tungeweza kupata goli la pili ambao tungeweza kuua mchezo. Kikubwa ni kwamba kwanza tumeweza kupata clean sheet, pili tumetengeneza nafasi nafikiri za kutosha za kuweza kushinda mchezo wa leo, lakini hatujazitumia. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi twende tukalifanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mechi za ugenini ndiyo zinakuwa ngumu, lakini inabidi tuingie na imani kwamba bado tunaweza kwenda katika dakika 90 kupata point 3 kama tukirekebisha mambo ambayo tunaona kuna mapungufu. Kikubwa nilichoambia wachezaji ni kwamba unajua tunaweza tukaongea kuhusu hamasa nini talk, tunaweza kuongea mambo mengi, lakini muhimu ni tunafanya nini katika dakika 90 hapo, na kile ambacho tunaweza kufanya dakika 90 kwanza inabidi tukifanye katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hicho ndo tunaendelea kusisitiza, kwa sababu mechi unakuja kuhitimisha kile ambacho umekifanya mazoezini. Kama hujafanya vizuri mazoezini, basi ni vigumu sana kuweza kutoka na matokeo chanya.
Nilijua ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani kwa sababu kama unafahamu kwamba mimi nilikuwa Geita pia. So nilijua anakuja kwenye kukutana na ushindani mkubwa sana, na ndivyo ilivyokuwa. Game haikuwa rahisi, game haikuwa rahisi. Mechi ilikuwa ngumu. Geita wamejituma, wamepambana na sisi tumejituma, tumepambana, lakini mwisho wa siku matokeo ndio kama hivyo. Lakini kwa yote tunamshukuru Mungu kwamba kuondoka na alama moja, namshukuru Mungu. Utulivu kidogo bado unakuwa shida, sio kwa wachezaji wangu hawa tu, wachezaji wengi kwenye ukanda wetu wanakuwa utulivu wao unakuwa mdogo sana. Unapokuwa sio mtulivu wakati mwingine, basi kwa sehemu ya kufanya mambo mazuri ukafanya ovyo. Sasa tunarudi nyumbani kwa sababu kama nilivyosema tumepata alama moja, tunaenda nyumbani kutafuta alama tatu, hakuna kingine.
Tupate mapumziko mafupi, nitarejea.
Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Matajiri wa Chamazi Azam FC wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Fountain Gate katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Goli la ushindi kwa Azam FC limefungwa na kiungo mshambuliaji hatari Kipre Junior. Innocent Alois ana ripoti zaidi kutoka Mwanza.
Baada ya dakika 90 nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kuelezea namna ambavyo wamepokea matokeo haya.
You know, we played against a very tough team, a very strong team, Azam. They have quality and they like to control the midfield. So we wanted to create a numerical balance in the midfield so that we can mesh them as well, so that we can create chances, which we did first half and second half. But once we concede a goal and then we try to look for other solutions to try and equalize, go all out. We can even open up at the back. If they score 2, 3, no problem. But we were trying to get another goal maybe to equalize because we wanted to stay in the game. So that's why we brought in Olimengu Thomas, maybe Arthur to give us 1-2 crosses, maybe Kazati to stay in the game with Abibu to give us numbers forward. And you could see we looked a little bit dangerous, but we're not picking up the second ball. The first ball, we were winning it, but we were not closer. So these are the things that we can fix in training.
After 3 games away, now we go home to resume the second round against Dodoma, and this victory, it's very, very good for our mental.
Kwa matokeo haya sasa Azam FC anafikisha alama 40 nyuma ya kinara wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara Da Young African ambaye ana alama 43, na wakati Singida Fountain Gate akibakia na alama zile zile 21 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kutoka hapa katika dimba la CCM Kirumba, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Bondia Selemani Kidunda maarufu Jini Makata Ijumaa hii atapanda ulingoni kuzichapa na bondia Asemale Vele mwa Afrika Kusini ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Hapa studio tunaye Robert Muchunguzi, huyu ni mkurugenzi wa Robi One Farmers, lakini pia ni mdau mkubwa wa mchezo wa masumbwi na ndiye ambaye huwa anawapima mabondia afya zao kuelekea katika mapambano mbalimbali wanayocheza. Karibu sana.
Asante sana.
Nianze kwa kukupongeza kwa kutinga hatua ya robo finali. Nafahamu wewe ni Young Africans.
Ndio.
Tuje katika upande wako huu wa masumbwi kuelekea katika pambano hili la litakalopigwa tarehe 1. Kwanza kabisa, maandalizi kwa upande wa Robi One Farmers yako vipi katika kupima afya za mabondia hawa?
Sisi kama Robi One Pharmacy hatua ya awali tushamaliza kucheki afya na kesho tunaingia kucheki weight kwa ajili ya kesho kutwa tarehe 1 kuingia kwenye boxing yenyewe.
Kwa hiyo tayari vipimo vya awali vilikuwa vimeshaanza kufanyika.
Tumefanya juzi, tumemaliza na kesho tunacheki uzito.
Lakini kulikuwa pia na utaratibu ambao ulikuwa umeweka wa kuweza kuwasaidia kiafya mabondia ambao wanakuwa wanapata na matatizo ya kiafya. Hili labda ulishaanza kulitekeleza?
Sisi Robi One Pharmacy tulitekeleza hilo kwamba baada ya mechi ni lazima tucheki mabondia afya zao, kwa sababu asilimia kubwa walikuwa wakicheza baada ya mechi kila promoter anakuwa na njia yake na huyo anakuwa na njia yake. Lakini tukasema kwa sababu sisi tunasimama kwenye upande wa afya, tutahakikisha baada ya mechi bondia yote aliyecheza akiona ameumia, anajisikia maumivu yote, anakuja ofisini, tunamwandikia kadi yoyote ya kwenda hospitali kwenda kucheki afya yake.
Na ulipozungumzia hapo kuhusu kuandikia kadi kwenda kuchekia afya zako na afya zao, nakumbuka kuna wakati uliwahi kuzungumza kwamba kulikuwa kuna mpango wa kuwatafutia bima. Sijajua hili uliendelea nalo au limefikia wapi?
Tulikuwa na mpango na tushaongea na TPBRC tayari kwenye upande wa mabondia wote Tanzania kuhakikisha wanapata bima zao za kiafya.
Ni kwa nini ulifikiria sasa kuweza kulifanya hilo la mabondia hawa kuweza kupata bima zao za afya, na pia itakuwa ni wale tu ambao unawasimamia au wamekuwa wakipima afya kuelekea katika mapambano yao, au mabondia mbalimbali pia wataweza kunufaika na hilo?
Ni mabondia aina mbalimbali, kwa sababu ni mabondia wote Tanzania utaweza kupata bima zao za kiafya.
Naam, tukirejea sasa katika pambano hili la siku ya Ijumaa, Kidunda umepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Tunakumbuka Eric Shimanga Katompa aliweza kumpiga Dullah Mbabe, lakini Selemani Kidunda naweza nikamuita ni kaka yao, ni kama vile anaenda kumshtakia analipa kisasi, akamchakaza Katompa. Lakini Asemale Velem aliweza kumpiga Twaha Kiduku. Kwa namna ulivyozungumza na Kidunda, kwa kuwa ni mtu wako wa karibu pia, Anazungumza nini kuelekea katika pambano hili?
Kidunda anawaambia Watanzania kwamba anaenda kusafisha palipochafuliwa, na Kidunda hajawahi kutuangusha kama ni wafuatiliaji wa boxing, na ametuambia amejizatiti kuhakikisha ili pambano anaenda kuheshimisha Watanzania.
Ndo kwa uchache huu ameweza kuzungumza.
Ndio ameweza kuzungumza.
Lakini pia kwa sababu umefika hapa si vibaya nikakuuliza yote. Nakumbuka tuliwahi kuzungumza pia ukazungumzia kuhusiana na mpango pia kuweza kuwasaidia mabondia mbalimbali hata wakati wa sikukuu ulivyokuwa wamekwenda Kagera. Kwa kifupi hilo lilifikia wapi?
Zoezi linaendelea na unajua hili ni zoezi refu, sio la siku moja kuweza kuliongea na kulitatua, lakini tayari liko mezani na uongozi wa boxing tushalipeleka na washalipokea. Tutashirikiana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Naam, huyo ni Robert Muchunguzi kama ambavyo tumeweza kumsikia kubwa akiweza kuzungumzia maandalizi kuelekea katika pambano la Selemani Kidunda dhidi ya Semale Velem, lakini pia mikakati ama mipango alionayo katika kuweza kuwasaidia mabondia mbalimbali hususan katika kuangazia masuala mazima ya afya zao. Kufika hapo niseme hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie na usiku mwema.